Kwa sababu wabunge hawa Mheshimiwa Angeline Mabula pamoja na mjomba wangu Mheshimiwa Stanislaus Mabula wamekuwa wakisumbua sana serikali kuhusu jiji la Mwanza kupitia miradi ya kupendezesha miji hapa Mwanza. Kwenye upande wa Ilemela tutaleta bilioni 28.8 kwa ajili ya kujenga soko kuu la Kirumba na barabara inayozunguka soko yenye urefu wa kilomita 2.9, na mradi huu wa soko pamoja na barabara inayoizunguka itagharimu bilioni 12.7. Hongereni sana. Mama Samia oye! Lakini imempendeza Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Makamu wetu wa Rais kama msaidizi wake namba 1, tutajenga barabara ya Buswelu Busenga mpaka Coca-Cola yenye kilomita 3.3 kwa kiwango cha lami sawa na kiasi cha bilioni 4.6. Mama Samia oye! Dr. Philip Mpango oye! Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan imempendeza na akisaidiwa na Mheshimiwa Makamu wetu wa Rais, tutajenga barabara ya Buswelu Nyamadoke mpaka Nyamhongolo yenye urefu wa kilomita 9.5 yenye thamani ya bilioni 11.5. Mwanza oye! Sasa niende kwa mjomba wangu Mheshimiwa Stanislaus Mabula, kijana mkabaji ambaye kila siku yuko ofisi za Rais TAMISEMI kufuatilia miradi ya jimbo la Nyamagana. Kwenye upande wa Nyamagana, sasa kule kwenye jiji, imempendeza Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, tutaleta bilioni 34.4 kwa ajili ya kujenga barabara ya Igoma Buhongwa ya oya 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 kweli iko kweli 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 Samia. Tutajenga soko la kisasa la Mkuyuni na litagharimu bilioni 9.2. Tutafanya ukarabati wa kingo ya mto Mirongo yenye urefu wa kilomita 9.5 na itagharimu bilioni 9.2. Mama Samia oye! Haya, anayekubali Mama Samia mikono juu, mikono juu kwa miradi hii ambayo inakuja kwenye jiji letu la Mwanza. Mama Samia oye! Makamu wetu wa Rais oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais, muda hautoshi. Mipango ni mingi. Mapesa ambayo yako kwenye mipango ya kuja kwenye mkoa wa Mwanza ni mengi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa sababu ya muda nimalizie kwa kusema serikali ya awamu ya sita mnayoiongoza mmetoa maelekezo wafanyabiashara wadogo wadogo katika majiji na manispaa, wakuu wa mikoa washirikiane na wakuu wa wilaya na wakurugenzi pamoja na waheshimiwa madiwani kuhakikisha tunatafuta maeneo rafiki ya kujenga miundombinu. Nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuishakaa na waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Angeline Mabula, Mheshimiwa Stanislaus Mabula, yapo maeneo ndani ya jiji la Mwanza kwa majimbo haya mawili ambayo yaishabainishwa kwa ajili ya kujenga miundombinu hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, simamia halmashauri zitenge zile fedha za maendeleo ili tuweze kuhakikisha miundombinu hii rafiki kwa wafanyabiashara wadogo inaendelea kujengwa, lakini inajengwa kwenye maeneo ambayo ni rafiki kwao kufanya biashara, sio kujenga maeneo ambayo ni magumu kufikika kwa wateja. Kwa hiyo unakuta tunajenga miundombinu lakini inakuwa haina maana kwa sababu haimsaidii mfanyabiashara mdogo. Ni bora halmashauri mkafanya compensation ya eneo ambayo litatugharimu Lakini tutajenga miundombinu ambao wafanyabiashara hao wadogo wataona tumewafanyia kitu. Na hayo ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kakaangu, na kuamini una uwezo mkubwa, simamia haya ili wana Mwanza, vijana na akina mama ambao ni wajasiriamali wadogo waweze kunufaika na jitihada zao za kufanya biashara ndogo ndogo.